Maana mambo yote yatendeka kwa wema katika jina la Yesu. Niko na neno ambayo Bwana amenisaidia siku ya leo, ningetaka tushiriki na ninajua Bwana atatubariki sana. Tuko katika mwaka wa 2026, mwaka wetu wa divine breakthrough by the grace of God, by the mercies of God, by the power of God. Atatupatia upenyo ambao ni wa kiungu na ni wa maajabu. Na leo naenda kuongea kuhusu God given position, mahali ambapo Mungu ametuposition ama mahali ambapo Mungu ametuweka. Kwa muda nimekuwa nikitafakari na nimekuwa nikiona ya kwamba kama vile neno linasema Isaiah 55 ya kwamba the ways of God are higher than our ways. Yaani Mungu ako na njia zake ambayo ni tofauti na njia zetu. Ako na mahali petu ambapo ni mahali ametuteulia, na pia ako na muda wake ambaye anatutembelea katika maisha yetu. Bwana asifiwe. God's time is the best. Kwa kusikia hayo maneno unayasikia yakiwa rahisi sana, lakini kwa kungojea wakati wa Mungu na muda wa Mungu inagharimu mkono wa Mungu. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kuongea kuhusu that God given position. Maana ni Mungu anapatiana cheo, ni Mungu anakuweka mahali anakuweka. Na kuangalia hili neno vile linamaanisha a place ama a location, yaani mahali ambapo umewekwa ama mahali ama maeneo ambayo umewekwa. Another meaning ni kwamba a post of employment ama a job. Kama mtu ni mwalimu wa kazi, yeye ako in that position. Kama ni daktari, ako katika hiyo position. Na ingine inamaanisha it is a status, yaani ni hali ama rank. Yaani tuseme kwa rank ni vile watu wako na cheo. Kuna yule ako juu kabisa, kuna mwingine ako chini yake ama deputy, kulingana na vile rank zimekuwa. Na it is an opinion. Opposition can mean an opinion. Na hakuna opinion which does not matter. Kila mtu ako na opinion yake. Na ingine ni kwamba it is a stand. Tunaweza ongea, tuongee useme but this is my stand. Hiyo ni kusema hiyo ni position yako. Ingine ni posture. Kama vile tunatoa tu poster tuwetu tu kipigwa picha, kuna vile unakuwa na poster yako. Haleluya.
Amen.
Na neno linasema wakati Mungu alimuumba Adam na Eve, aliwaweka katika Garden of Eden. Wacha tusome katika Genesis chapter 1:26. Genesis 1:26 inasema, then God said, let us make man in our image, in our likeness, and let them rule over the fish of the sea and the birds of the air, over the livestock, over the earth, and all over the creatures that move along the ground. 27. So God created man in his own image. In the image of God, he created him. Male and female, he created them. 28. God blessed them and said to them, be fruitful, increase in number, fill the earth and subdue it. Rule over the fish of the sea and the birds of the air, and over every living creature that moves on the ground. 29. And God said, I give you every seed-bearing plant on the face of the whole earth, and every tree that has fruit with seed in it, they shall be yours for food. Na inaendelea hivyo. Tusome that one. And God saw that all that he made, and it was very good. It was very good. And there was evening and there was morning the sixth day. Na tuko mwaka wa 2026. Mungu alifanya kazi yake yote mpaka siku ya sita. Na hiyo siku ya sita maandiko inasema ndio akamuumba mwanadamu na akaona kazi yake yote iko sawa. Yaani wewe sijui unafanya kazi ukiangalia unaiona aje. Ukishafanya kile umefanya, sijui una conclude aje kazi yako. Lakini wakati Mungu alifanya hii kazi, aliangalia, Akiwa Mungu akasema it was very good. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaweka katika bustani la Edeni wakiwa mume na mke, Adam and Eve. Garden of Eden, it is a garden that was built by God as a home for Adam and Eve. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale katika bustani la Edeni hakukuwa na shida, kila kitu kilikuwa sawa. Walikuwa hata hawapiki, walikuwa chakula yao imeiva tayari, ni kukula tu. Hakukuwa na kazi, hakukuwa na kung'ang'ana, maana Mungu alikuwa amewatayarishia. And Eden pia inamaanisha it was a place of innocence. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale Eden was a place of innocence. Yaani imagine mahali ambapo hakuna hatia, hakuna mwenye alikuwa anakosea, hakuna mwenye alikuwa na hatia katika bustani la Edeni. There was provision. Amen. Hallelujah.
Amen.
It was a place ambapo there was provision, there was protection. Mahali ambapo hakukuwa na hatia. Najua kuna mahali unaweza simama na moyo wako unajua umesimama mahali ambapo haufai, unasikia umehukumika ndani yako. But in the Garden of Eden, it was a place that was a place of innocence. It was a place that was a place of protection. There was multiplication, there was provision, there was blessings. Kwa sababu tumesoma tukasikia ya kwamba God blessed them. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, baraka ndio ya kwanza. Mungu aliweza kubariki kabla laana haijakuja. Bwana Yesu asifiwe. And therefore I believe with all my heart ya kwamba baraka iko na nguvu hata kuliko laana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Yesu alikufa msalabani akatuondolea ile laana ambayo tulikuwa tumelaaniwa. Blessings are older than curses. Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno ya kwanza ambayo Mungu alinena katika hiyo position ambao waliwaposition wazazi wetu wa kwanza, alisema God blessed them. Hallelujah. The blessing of the Lord maketh rich and addeth no sorrow to it. Yaani Mungu akikubariki haina majuto. Mungu akikubariki haina kulia tena, haina majuto. And God commanded them to rule and to take dominion. Yaani watawale miti, wanyama, samaki, ndege, wote wakapewa ikiwa chini yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nasema katika jina la Yesu, hatukuumbwa tutawaliwe, tuliumbwa tutawale. Mungu atusaidie kila mahali tumepositioniwa, we take a dominion. Yaani tuchukue nafasi yetu ambayo ni ya kudominate katika jina la Yesu. Wacha tukuje nyumbani sasa. Each one of us has a God-given position. Hallelujah.
Amen.
Tuko na viongozi wetu ambao wanatuongoza katika kulisha mioyo yetu na nafsi zetu. Our spiritual leaders. Mungu amewaposition mahali pale wao wanatulisha katika maisha yetu ya kiroho. Tuko na viongozi ambao wanatutawala katika nchi yetu. Mungu ametuweka mahali pale, amewapatia uongozi, wao wanatuongoza katika serikali. Na pia tuko na serikali nyingine ya nyumbani. Nyumbani tuko na wazazi na tuko na watoto, na kila mtu amewekwa katika position yake. And in marriage tuko na position ya mume na mke, na kila mtu ako na position yake. Na katika mahali pale tunafanya, kuna our masters na kuna servants. Wale ambao Mungu amewainua wawe ni wale wametuajiri. Sitaendelea sana, nimesema etc etc. But ningetaka tuone ya kwamba katika hiyo nafasi Mungu amekuweka, kama ni spiritual, kama we Mungu amekuweka uwe muombezi katika kazi ya Bwana ama katika mwili wa Kristo. Maana hatuangalii kanisa si hii GRT watu 10 ama 20. Kanisa ni mwili wa Kristo kama vile tuliongozwa tukiomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu ndiye anapeana position. Kuna wale amewaita, kazi yao ni kuomba na Mambo yako ungemaliza kitambo, lakini kuna ule mzigo Mungu anakuweka ndani. Amekuposition as an intercessor, amekuposition kama wewe ni servant katika nyumba ya Bwana ukahudumu. Maana ukisoma Warumi inasema there are those gifts ambazo ni za kutumikiana. Yaani unasikia kama hujasafu mtu unasikia haujafika. Kama hujafanya kitu kwa ajili ya Bwana hujafanya kile kinastahili. Na kama sasa katika nyumba ya Bwana Mungu amekufanya wewe ukuwe unahudumu na mali yako, kama vile tuliona Kornelio alikuwa anamtumikia Bwana, alikuwa anatoa mali yake, alikuwa anaomba Bwana, na siku moja Mungu akaweza kuokoa nyumba yake yote na wale wote walikuwa ni wa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo hali ya kiroho kuna wale Mungu amewaweka wakiwa ni waangalizi wa mioyo yetu, wanatulinda ndani ya mioyo yetu. Na Biblia inanifurahisha vile inasema ya kwamba ni kama ni sisi tutaulizwa mioyo yenu. Bwana asifiwe. Yaani ninapokuangalia sikuangalii vile umefaa, sikuangalii kile unafanya, lakini Mungu ametupatia hiyo access ya kuangalia moyo wako, mienendo yako katika moyo wako. Ni kama ni sisi tutajibu mbele zake Bwana. Haleluya. Na wale ambao wako katika ndoa, kuna huyo mume wako Mungu amemweka hapo awe kichwa, na wewe amekuweka hapo uwe mke, because that position ni Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo position Mungu amekuweka hapo, it is for a divine purpose, it is for a time. Amen. Sasa katika hiyo nafasi yako, katika maisha yako, kama wewe ni mzazi, kuna vile Mungu amekuposition ukiwa mzazi wa hao watoto. Na Biblia inasema watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Watoto sio wetu, ni Mungu ametufanya tuwe steward, tuwe wale ambao watamwangalilia Bwana. Tunazaa, yes, ni sisi tunazaa, tunawalea, ni sisi tunawalea, but it is a God given position ametupatia katika maisha haya. Bwana asifiwe. Maana kuna wale hawana uwezo wa kuweza kuzaa watoto katika kimwili, lakini sisi Mungu ametupatia. It is a position that God has given us for a divine purpose. Kama vile Hana aliweza kupewa hiyo position ya kuweza kumzaa Samuel, na Samuel akakuwa ni yeye atakuwa prophet, atakuwa judge, ataongoza katika Israeli. Maana Hana aliangalia akaona ya kwamba Biblia inasema unaposoma katika ule wakati Mungu hakuwa ananena aidha kwa nabii ama kwa ndoto, lakini katika moyo wa Hana akaangalia akaona, in my position, sema position, naweza fanya kitu na nyumba ya Bwana ikiwa na kuhani. Aliangalia akaona Eli anazeeka. Aliangalia akaona watoto wa Eli vile walikuwa wanafanya vibaya katika madhabahu. Akaingia katika mbele zake Bwana akiwa na moyo wa kutaka kutumia nafasi yake ili akaweza kumtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo nitanena ambao yatatusaidia katika sehemu zetu. Sitaongea sana kuhusu sehemu, wakati Mungu atatupea wakati mwingine tutaongea. Na katika hiyo sehemu umewekwa, kuna mambo ambayo tunayahitaji, maana tumeona it is a God given position. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuolewa uliolewa, wewe ni Mungu alikuweka hapo for a purpose and for a time. Bwana asifiwe. Number one ambao tunahitaji in that God given position, we need the word of God. Hallelujah. Sema the word of God. Twende katika Joshua chapter 1. Baba Masi, ukae na mic. Joshua chapter 1 inasema, Joshua chapter 1 verse 8, do not let this book of the law depart from your mouth. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Bwana asifiwe. Katika hiyo nafasi yako ambapo Mungu amekuweka, iwe ni katika spiritual, ama iwe ni mzazi, ama iwe wewe ni mke, mahali pote Mungu amekuweka, kitu cha muhimu sana ambacho unachokihitaji ni neno la Bwana. Bwana asifiwe. Unahitaji neno la Bwana katika that God given Position, maana Joshua wakati Musa alikufa na Mungu akatangaza, ni Mungu alitangaza kifo cha Musa, akamwambia Joshua, inuka sasa, maana mtumishi wangu Musa ama Musa amekufa na ni wewe utaenda kuongoza hawa watu. Si Joshua alipewa that position? Kitu cha kwanza Mungu alimwambia, it is the word of God. Sema the word of God. Inasema, this book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate on it day and night, that you may observe and do according to all that is written in it. For then you shall make your way prosperous, and then you shall deal wisely and have good success. I believe kila mmoja wetu katika mwaka huu wa divine breakthrough tunataka breakthrough. Cha muhimu sana na cha kwanza sana katika hiyo God given position, we need the word of God. Maana tunataka kuwa successful na tunataka kuwa prosperous. Kila mtu anataka afanikiwe na anataka adhibitike. Cha muhimu na cha kwanza ni neno la Bwana. Amen. Ya kwamba hilo neno ndio litatusaidia, hilo neno ndio litakukuza, hilo neno ndio litakusimamisha, kama vile tumefundishwa ya kwamba Petro wakati Yesu aliwakuta akakuta wameng'ang'ana usiku mzima, Petro alisema at your word, sema at your word. Na katika mwaka huu wa divine breakthrough, it is by the word of God. Ni neno la Mungu litatusaidia wapendwa. Hakuna kingine ambacho kiko nje ya neno ambao kitatusaidia. It is the word of God. Tusomee Proverbs 13:13. Proverbs 13:13. Proverbs 13:13.
Inasema, yeye anayedharau mafundisho anajiletea maangamizi, bali yeye anayeheshimu agizo hupewa tunzo.
Amen. Whoever despises the word and the counsel of God. Yeyote anayedharau mafundisho ama neno na mashauri ya Mungu brings destruction upon themselves. But he who fears the Lord and respects the command of God is rewarded. And najua tunataka mwaka huu Mungu atureward kwa kutupatia breakthrough. It is by observing the word of God and heeding to the counsel of God. Mashauri ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mama, Mungu atakushauri namna utakaa katika nyumba yako, namna utakaa na bwana yako, namna utakaa na watoto wako, namna utakaa na wale ambao ni wa your household. Maana sio wale watoto tu na mume. Nyumba ni mahali umeoleka, umeoleka kwa watu hao na umetoka kwa watu wenu. Na Mungu atupatie mashauri katika jina la Yesu, ya kwamba tutaweza kusimama na tutakuwa rewarded. Na katika nyumba ya Bwana tukitaka kushauri, kusimama katika huduma zetu na katika position ambayo Mungu ametupatia, lazima tusikie neno la Bwana na tusikie mashauri. Bwana asifiwe. Tunashauri lakini hatutakufanyia uamuzi. Uamuzi uko kwa mikono yako. Hata unapomwangalia Mungu anasema kwa Adam, uchague kama utakula ama utakula, sitakuchagulia. Kwa kuamua ni kwako, kwetu ni kukuhubiria na kukufundisha neno na kukushauri. Sema the word of God. Soma neno la Mungu, tafakari neno la Mungu. Imagine Joshua kuongoza hao watu wote walikuwa na Moses, hakupewa silaha, alipewa neno. Nakumbuka neno ni silaha, maana ni upanga ukatao kuwili. Alipewa neno, akaambiwa meditate upon this word. Unaposoma neno, tafakari kuhusu hilo neno. Unaposoma neno, pia Mungu akusaidie ufanye kulingana na hilo neno. Sema God given position. Wakati alimpatia Joshua that position, kitu cha kwanza alimwambia it is by the word. Kuongoza hao watu kulikuwa kugumu sana. Kumbuka vile walimsumbua Musa mpaka Aaron alikuja akatengeneza miungu, wakasema huyu ndiye alitoa ng'ombe. Kwanza ng'ombe, Wakasema huyu ndiye alitutoa Misri, Musa hatujui imefanyika nini kwa mlima. Kuongoza hao watu kulikuwa kugumu sana, lakini wakati Mungu alimpatia Joshua that God given position, akamwambia it's only by the word. Bwana asifiwe. Number 2, sema number 2. Trust in God. Katika hiyo God given position, what you need is only to trust in God. Tumainia Bwana, maana kazi ni ngumu, mahali umewekwa ni pagumu. Wakati Mungu anakuita ama anakusukumia mzigo ndani yako, the burden of the Lord. Wakati umebeba mzigo wa Bwana, maana ule vile unasikiaga mambo ya Mungu, that is a burden ambayo Mungu anakuweka. Kile unafaa ni kumtumainia Bwana. Haleluya. Tusomee Psalms 125. Psalms 125. Usome tu kwa haraka, hatutaelezea sana. Nataka tu tusikie, because faith comes by hearing and hearing by the word of God. Yes.
Zaburi 125 inasema, wale wamtumainio Mwenyezi Mungu ni kama mlima Zayuni ambao hauwezi kutikisika, bali wadumu milele.
Wanaomtumainia Bwana ni kama mlima wa Sayuni. In that God-given position, simama vizuri na mtumainie Bwana. Usimtumainie mwanadamu. Kulaaniwa ni anayemtumainia mwanadamu. Katika position yako, angalia Bwana, tumainia Bwana, usimame kama mlima wa Sayuni. Endelea.
Kama mlima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Mwenyezi Mungu anavyowazunguka watu wake sasa na hata milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Enda umalizie hiyo ingine nyumbani, uone ya kwamba tumezungukwa. Bwana asifiwe. Wapendwa wale tunamtumainia Bwana, tumezungukwa. Kuna ukuta wa Mungu, ukuta wa ulinzi, ukuta wa baraka ambayo umetuzunguka, na neno linasema kama vile mlima wa Sayuni unasimama na umezunguka Yerusalemu, ndivyo Mungu anawazunguka wale wanamtumainia. In that God-given position, trust in God. Number 3, righteous, be righteous. Number 3 ni righteous, be righteous. By the way, ni vizuri sana mahubiri ya righteousness. Unajua wakati tuliokoka na tunashukuru Mungu maana tumeambiwa tutaendelea na kuambia vizazi vyetu. And we are going to tell the next generation of what God did. Na sisi tuliambiwa na wale walitutangulia righteousness. Kuna wimbo tulikuwa tunasema ũthingu nĩ ũthamaki mũiganu wa kwĩhokeka. Tulikuwa tunafundishwa mambo ya righteousness. And even now we are still preaching about the righteousness of God. Mungu ametufanya kuwa wenye haki. Haleluya. Pamoja na kupata breakthrough, pamoja na kubarikiwa, pamoja na kufanikiwa, let us not forget to be righteous. Bwana Yesu asifiwe. To be righteous is to stand right with God. Kusimama vizuri na Mungu. To be righteous is to stand right with God. Wakati Mungu alikuja kumuita Noa na kumpatia mzigo wa kujenga safina, alisema amepata a righteous man, and Noah found God, favor with God. Let us be righteous and we are going to find favor with God. Amen. Psalms 92. Hiyo nitasoma verse 12. The righteous will flourish like a palm tree. They will grow like a cedar of Lebanon. Planted in the house of the Lord, they will flourish in the courts of our God. They will still bear fruit in the old age. They will stand fresh and green, proclaiming, the Lord is upright, he is my rock, and there is no wickedness in him. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki, sema mwenye haki. Tutaishi na hata katika uzee wetu tutazaa matunda. Tutasimama tukiwa tumepandwa Nyumba ya Bwana. In that God-given position, stand righteous, be righteous before God. Na utakuwa kama mti ambaye ni mtende, umepandwa katika nyumba ya Bwana, na hata utazaa matunda katika uzee wako. Bwana Yesu asifiwe. Watu ndio watakuhesabia miaka, watu ndio watakwambia ulikuwa na hata saa hii uko, lakini kwa Mungu hakuna an old soul. Bwana asifiwe. Katika uzee utazaa matunda yako, utakuwa ukihubiri neno, utakuwa ukinena na watu wanabarikiwa. Kama ile conference ambayo imekuwa hapa juzi ya wale fathers of this nation. Ni wazee kabisa, lakini wanaachilia neno mpaka unasikia kurudi kwa kuomba tena, unafikiria kufunga na kuomba tena katika miaka yako. Ukiona mtu ako 90s anaombea watu wanaanguka na wanaponywa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni tusimame na haki na tuwe wenye haki, mwenye haki. Hey, hallelujah. Neno linasema the righteous are as bold as a lion. Yaani mwenye haki anasimama. In that God-given position anasimama. Bwana asifiwe. Maana anajua ni Mungu amempanda. Hallelujah. Katika hiyo nyumba, katika hiyo ndoa yako ni Mungu alikupanda. Na akikupanda hata kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo kazi, katika hiyo biashara ni Mungu amekupanda. Na anasema tutaflourish, tutanawiri. Yaani tutaendelea tukiwa na utukufu hadi utukufu. Proverbs 28 verse 1. Proverbs 28 verse 1.
Inasema, mtu mwovu hukimbia ingawa hakuna yeyote anayemfukuza, bali mwenye haki ni wajasiri kama simba.
Yes. The wicked flee when no one pursues them, but the uncompromisingly righteous are as bold as a lion. In that God-given position, stand as bold as a lion, stand like a lion, stand righteous, na utaona Mungu akikupigania. Bwana asifiwe. Ile shida iko wapendwa, ni kujipigania. Neno linasema Mungu ndiye anapigana vita vyetu. Katika hiyo nafasi Mungu amekuweka, mahali Mungu amekupanda, simama na usimame katika haki na utaona Bwana akikupigania. Imeanza na kusema the wicked flee when no man is pursuing them. Wale ambao ni wakatili wanatoroka na hakuna anawafukuza, lakini mwenye haki anasimama akiwa na nguvu. Sema nitasimama. Bwana asifiwe. Tuko number 4. Number 4, katika mahali ambapo Mungu amekupanda, we need prayer. Tunahitaji maombi. Na hii ningetaka tuangalie Esther. Esther chapter 4 from 14. Esther 4:14 tumalizie.
Esther 4 verse 14
Yes.
inasema, kwa kuwa kama utakaa kimya wakati huu, msaada na ukombozi kwa Wayahudi utatoka mahali pengine, lakini wewe na jamaa ya baba yako mtaangamia. Nani ajuaye kwamba hukuja kwenye nafasi ya mamlaka kwa ajili ya wakati kama huu?
Umesikia? Ati kama hukuja kwa nafasi ya mamlaka, that is a God-given position. Na kukawa shida. Tunajua story ya Esther, sitaelezea. Wakati alifika hapo kukawa na shida. Na Mungu alikuwa amemweka that position for a purpose and for a time. Ilikuwa ni wakati wake, Mungu akaweza kuokoa Wayahudi kupitia that position ambao alipatia Esther. Nakwambia siku ya leo kuna mahali Mungu amekuweka ama kuna mahali pia Mungu atakupeleka. Labda Mungu atakubariki uwe wa kufadhili kazi ya Bwana. Mungu atakuinua kwa sababu ako na kusudi katika kuokoa watu wake. Lakini katika hiyo position, tusikie kama vile Esther aliambiwa, if you remain silent at this time, hallelujah, in that Usinyamaze, tumia hiyo position kwa sababu ya Mungu. Tumia hiyo position kutumikia Mungu. Tumia hiyo position kufanya kile unastahili. Hii proverb inasema usimzuilie mtu kitu ambayo iko kwa mikono yako. Kama naweza kukusaidia and I'm in that position ya kukusaidia, neno linasema nisinyamaze. Haleluya. Haya 15.
15. Kisha Esta alituma jibu hili kwa Mordekai. 16. Nenda wakusanya Wayahudi wote walio Susani, nanyi mfunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa kwa siku 3, usiku na mchana. Mimi na wajakazi wangu tutafunga kama mnavyofanya. Baada ya kufanyika hili, nitaenda kwa mfalme, hata ingawa ni kinyume cha sheria, ikiwa ni kuangamia na niangamie. Kwa hiyo Mordekai alienda zake na kutekeleza maagizo yote ya Esta.
Amen. Katika that God given position, Esther ambayo alipata na kukawa na shida, na wakati Mordekai ambaye ni anko yake alimkujia na akamwelezea kile ambacho kiko, yeye mwenyewe alisema, endeni mwambie watu, mkusanye watu. Kumbuka huyu Esther ni queen, angekaa tu huko akule na akunywe, lakini Mordekai akamwambia, ukumbuke wewe pia ni Myahudi kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunapobarikiwa na tunapoinuliwa, tukumbuke sisi ni watumishi wa Mungu. Tukumbuke ni Mungu ametuita, ni Mungu ametuposition mahali hapo. Bwana asifiwe. Ili ya kwamba atutumie kwa wakati huo, tutumie hiyo position, maana ni God given position. Amen.
Amen.
Naomba Mungu atubariki.
Amen.
Na kwa hii huduma watu waingie kwa serikali, wale ambao wameitwa kwa hiyo position ndio waitumie kutubariki na kubariki kazi ya Bwana na kuinua watu wa Mungu. Maana Esther hakufika hapo ale na anywe na asikiane vizuri akiwa queen, akipelekwa side na side kama vile tumeona hapa na Sunday school. Hapana, aliwekwa hapo for a divine purpose. Bwana asifiwe. Mahali Mungu amekutuma, mahali Mungu amekuweka katika hiyo biashara, si ati ufanyage upate riziki peke yake. You are there for a purpose. Uko hapa kwa sababu ya kusudi fulani. Esther akasema, endeni mtengeneze maombi, mwambie watu wote waombe, mniombee, na mimi na wasichana wangu tutaomba. Hallelujah. Our God hears prayers and he answers prayers. Hallelujah. Mungu wetu anasikia maombi na anajibu maombi. Wapendwa, tumepewa a privilege ya kwamba tunaweza ongea na mbingu, tunaweza tawala katika miguu yetu, katika magoti yetu, mambo yanatendeka. Hallelujah. Esther hakutoka kwa palace, lakini aliamrisha, na Mungu akiamrisha inakamilika. Wapendwa, katika hiyo position, don't ignore prayer. Bwana asifiwe. Na hatuombagi kwa sababu tuko na shida mingi. Hapana, tunaomba kwa sababu kuomba ni kuongea na Mungu. Tunamwambia mahitaji yetu, tunamwambia kile tungetamani kuona kikitendeka. Tunamuomba tukimwambia tungetaka mambo yabadilike. Haleluya. Na yeye anapotunenea anatuambia vile angetaka tufanye. Bwana asifiwe. In that position you sit and pray. Daniel aliweza kuomba. Neno linasema alikuwa anafungua madirisha ya magharibi, ya mashariki na anamuomba Bwana mara tatu kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo hali mimi naona watu wakiinuliwa, lakini katika kule kuinuliwa, omba Bwana ya kwamba hiyo nafasi Mungu atakubariki. Kwa sababu Esther alipata breakthrough, alipata divine breakthrough. Alikuwa msichana yatima, Mungu akamfanya queen, akawa queen instead of Vashti. See, that is divine breakthrough. But in that God-given position, Mungu alimtaka aweze kuomba. Anapoomba akaintervene na divinity, na Mungu akashuka na akaleta ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mordekai ambaye alikuwa anadharauliwa pale kwa gate, watu wanapita na magari hata hawamsalimii, anawafungulia magari hata hawana asanti. Huyo Mordekai akainuliwa akawa namba 2 katika hiyo taifa.
Mungu anafanya wale ambaye anataka kuheshimisha. Ni maombi. Bwana asifiwe. Wapendwa, ni maombi. Hata Esther aombe, hata kama everything is provided, sidhani kwa mfalme kuna kitu utakosa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatuombagi maana tuko na shida mingi, hatuombagi maana tumeteseka, tumefinyilika. Oh, haleluya. Tunapoomba tunanena na Mungu wetu, tunapoomba tunamuita Mungu wetu akaingilia katika hali zetu, na tunapoomba hatujiombei tu. We are not selfish in prayers. We pray for ourselves as we pray for others. Bwana asifiwe. Haleluya. Na tunapata mzigo wa kuwa intercessors. Esther aliintercede, alisimama kwenye pengo. Abraham aliintercede, akasimama kwenye pengo. Moses aliintercede, akasimama kwenye pengo. Wapendwa, tusimame katika jina la Yesu. In that God-given position, let us pray. Let us pray without ceasing. Let us pray, believing that our God is able to hear our prayers. He is able to answer our ask more than we pray, more than we imagine, according to the power that works in us, the power of the Holy Spirit. Na hatujui namna ya kuomba, ni Roho Mtakatifu anatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu akatujaza na Roho Mtakatifu. Haleluya. Maana wakati unapoomba, unapoanza kuomba na hujui utaomba namna gani, unasikia maombi yakija, unasikia maombi ambayo hujaiomba, unasikia msukumo wa maombi ambao hujaiomba. Haleluya. Esther prayed in that God-given position. As a woman, kuna mahali Mungu ametuweka. We are mothers. In that position, let us pray for our children. Let us pray for this generation. Na tunapoomba kwa watoto wetu, wakati mwingine ninapoenda kuomba nikiombea watoto, nasema watoto wote ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akasema wacheni watoto waje kwangu. Haleluya. Na neno linasema ufalme wa Mungu umefananishwa na wale watanyenyekea mpaka kiasi cha watoto. Hatuombi ni kwa sababu ya watoto wetu tu wenye tumezaa ama wetu ambao tumewazaa kiroho. Tunaomba ni kwa sababu watoto ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ako na kusudi na kila mtoto. Kumbuka Moses, wakati Moses alizaliwa, imagine kama angekufa, kama angeuawa na Farao, nani angeokoa wana wa Israeli? Kwa hivyo Mungu ako na makusudi na watoto. As a woman, stand in your God-given position. Bwana Yesu asifiwe. As a mother, stand in your God-given position. Na uombe Mungu na utaona Mungu akifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hata katika nafasi ya uchungaji, tunasimama katika nafasi yetu. Kuna mahali tumewekwa kulisha mioyo, kunywesha mioyo na kuongoza mioyo mpaka ifike mbinguni. We need prayers. Amen.
Amen.
Number 5, sema number 5.
Number 5.
Katika that God-given position, we need wisdom. Sema wisdom.
Wisdom.
Na wisdom inatoka kwa Mungu. Maana Solomon alimuomba Bwana wakati alipewa watu wengi wa kuongoza after kifo cha Daudi baba yake, alimwendea Mungu akamuuliza, kuongoza watu namna hii ama watu wengi namna hii siwezi, Mungu nisaidie, Mungu nipe hekima. Maana Mungu alimwambia kile utaomba ndio nitakupea. Bwana Yesu asifiwe. Imagine hakuomba utajiri, hakuomba mambo mengi, hakuomba wake wengi, hakuomba mali, lakini aliomba Bwana akampatia hekima, na Mungu wetu akampea hekima. Ningetaka tuone example of Joseph. Utaenda nyumbani utasoma Genesis chapter 41. Ni story ambayo inaendelea tu, imefuatana mpaka ikamalizia. Na inasema vile Joseph alipita shida mingi. Bwana Yesu asifiwe. Maana in that God given position it is not bread and butter. Iko na changamoto zake, iko na challenges zake. That God given position kuna changamoto utapitia. Joseph alipitia changamoto mingi. Kumbuka aliota ya kwamba yeye, wazazi wake na brother zake wamemuinamia. Kumaanisha position yenye Mungu alimweka ilikuwa ni ya kuongoza familia yao. Ilikuwa ni yeye atakuwa kiongozi wao na mwokozi wao.
Hawakujua, walimdharau, walimtesa, wakamuuza. Lakini story inaendelea na kusema ya kwamba wakati mmoja, maana Joseph alikuwa na gift ya kutafsiri ndoto. Na wakati Farao aliota ndoto, ikasemekana Joseph alikuwa ametafsiri ndoto ingine akiwa katika jela, akaletwa akatafsiri ndoto ya Farao. Na Farao alikuwa ameota ndoto mbili, lakini Joseph akamwambia hizo ndoto mbili ni moja. Sema moja. Ilikuwa inamaanisha kitu kimoja. Akasema aliona ng'ombe wanono 7 na wengine wakonde sana 7. Na akasema hiyo ng'ombe moja inasimamia mwaka mmoja. Na kwa hivyo itakuwa miaka 7 ambayo ni ya utele na mavuno mengi, na miaka 7 ambayo itakuwa ni famine, inaitwa aje? Itakuwa ni ya njaa ama ya kiangazi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma hii story ya Joseph, natamani Mungu sana. Alimpea hiyo ya kutafsiri na pia akampea hekima. Akamwambia tutafanya aje? Akamwambia vile tutafanya. Hii miaka tutafuna 7, wacha tufune tukiweka. Na tutakapokuwa na ile miaka ambayo ni ya njaa, tutakuwa na chakula kingi cha kututosha na hata cha kusaidia wengine na kuhusia wengine. Na akakubalika mbele ya Farao, akapeana hiyo wisdom na akakubalika. Na kumbuka aliinuliwa sana. Bwana asifiwe. Wakati alikuwa kwa hiyo nyumba, neno linasema aliambiwa huku kila kitu uko free isipokuwa tu mke wangu. Si ni kumaanisha aliinuliwa sana. Bwana asifiwe. Wapendwa, tunahitaji hekima ya Mungu. Na hekima ni kusema know what to do. I think you should write this one. Know what to do and when to do it and how to do it. Hekima ni kujua kile unachofaa kukifanya na namna gani utakifanya na ni wakati mgani utakifanya. Maana kama itakuwa time ime expire haitasaidia. Hekima ni kujua hapa nitafanya hivi na nitafanya wakati fulani. Know what to do, when to do and how to do it. Akamsaidia Farao, akamwambia tutafanya hivi, na ni kweli ikakuwa hivyo. Wakavuna chakula kingi sana, wakaweka by the wisdom of Joseph. Na wakati kulikuwa na njaa, walikuwa na chakula yao na walikuwa wanauza. Kumbuka brother zake walikuja na wakauziwa na wakabeba chakula kingi, wakasaidia hata watu wengine. Sema Mungu nipatie hekima.
Mungu nipatie hekima.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hekima inatoka kwa Mungu. Na pia kitu kingine kinakupea hekima ni kutembea na wale wako na hekima. Bwana asifiwe. Neno linasema katika Proverbs, the company of the wise will make you wise. Ili ukitembea na watu wenye hekima utakuwa mwenye hekima. Tuliambiwa ukitembea na watu wa imani utakuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea na watu wako na hekima utakuwa na hekima. Bwana asifiwe. Ambia Mungu akupatie marafiki wako na hekima, watakwambia nini utakachokifanya, namna gani utakachofanya na ni wakati gani utakachofanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Usitembee mama na mama atakwambia siwezi fanywa hivyo, siwezi vumilia hivyo, mimi siwezi fanywa hivyo. Tembea na yule atakuonyesha namna ya kuomba, namna ya kutafuta hekima na mashauri kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika nyumba ya Bwana tuwe na hekima wapendwa. Tembea na hekima katika nyumba ya Bwana. Jua ni Mungu alikuita na akakuleta. This is your God given position. Know how to behave yourself. Bwana asifiwe. Nilisoma neno ikanitia nguvu sana. Wakati Exodus 18 inasema wakati Moses alikuwa ametoa watu kwa utumwa wa Misri, baba yake Jethro aliposikia Moses sasa amekuja, maana alikuwa ameacha mke wake na watoto wake, akamletea watoto wake katika hema. Akamwangalia vile Moses anafanya kazi, akamwambia hii kazi nafanya hivi, niambie watu vile Mungu anasema. Lakini Jethro akamwambia, wewe hufai kufanya hii kazi, utachoka sana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, msiache watumishi wa Mungu wachoke sana. Bwana asifiwe. Alimwambia chagua watu ambao wataweza kufanya kile unachokifanya na wewe utakuwa Ukisimama mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kazi ya mtumishi wa Mungu ni kutafuta kutoka kwa Bwana, kutafuta neno, kuomba na kusikiza. Ndio unapokuja kuleta neno, hautasimama bure tu. Bwana Yesu asifiwe. Taleta sauti ya Bwana, watu watasikia sauti ya Bwana. Akamwambia kazi yako itakuwa ni kusimama mbele za Bwana na kuwafundisha hawa watu the way to be live, I mean the way to live and the way to behave. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We need to be taught how to live and how to behave. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaingia how to behave in our lives, how to behave in the house of God and wherever we are. Ati awafundishe how to live and how to behave. Ah, nilisikia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia chagua watu ambao wataweza kuongoza hawa watu, na wewe utakuwa ukisimama mbele za Bwana. Bwana asifiwe. That is called wisdom. Sema wisdom. Nayo hii hekima Mungu akikupatia uitumie vizuri na uitumie kwa wakati wake na uombe Mungu, maana ukitumia hiyo vizuri hekima itakuokolea muda na itakusaidia. Number 6 inasema obey and serve God. Katika that God given position, kumbuka Mungu anakuweka hapo, anakutazama na unatazamiwa. Mahali umewekwa na Mungu, Mungu anakutarajia na pia kuna wale wanakutarajia. It's only good to serve God, to obey God and to follow his instruction. Hiyo napenda sana sana. Job 36:11 hatutasoma. Inasema, if they shall obey me and serve me, they shall be prosperous. They shall spend their years in prosperity. Yaani kama tutamtii Mungu katika hiyo nafasi yako mpendwa, it is challenging because you have to obey God. You have to serve God. Our leaders, as they lead us, they serve God. Bwana Yesu asifiwe. Maana tulifundishwa kumtumikia Bwana na Yesu Kristo. Alikuja akiwa mfalme, lakini hakutumia ukuu wake. Yeye mwenyewe alinyenyekea mpaka kiwango cha kuosha wanafunzi wake miguu, akawatumikia. And finally, my dear friends, number 7. Sema number 7. It is about love. Sema love. In that God-given position, what we need most is love. Inasema 1 John 3:18. 1 John 3:18. 1 John 3:18. Umepata? 3:18. Yohana wa kwanza mlango ni wa 3 mstari wa 18.
Inasema, watoto wapendwa, tusipende kwa maneno au kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. 19. Basi hivi ndivyo tutakavyoweza kujua ya
Wacha tusiendelee tu. We are sorry, 1 John chapter 3 verse 18. Inasema,
watoto wapendwa, tusipende kwa maneno au kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli.
amen. Inasema hivi, dear children, let us not love merely in theory or in speech, but indeed in truth and practice in sincerity. Amen. Bwana Yesu asifiwe. My dear children, let us not just talk about love. Let us not just talk about love, but let us practice real love. Amen. NLT inasema, my dear children, let us stop just saying we love each other. Nilisoma hii mpaka nikacheka. Watu wanasema ninakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. But inatuonya, let us not just say we love each other. Let us really show it by our actions. Inasema hiyo love ikuwe In speech, ikuwe in action na ikuwe in truth. Mambo matatu. Let us love in speech, let us love in action, and let us love in truth. In that God-given position, wherever God has positioned you, na ni Mungu anaweka. Imagine alimuondoa Vashti akamweka Esther. Mahali uko ni Mungu amekuweka. It is a God-given position. The moment we understand that where we are, it is God who has divinely positioned us. Hata kama ni biashara, hata kama ni kazi, hata kama ni mahali wapi, wapendwa, hata katika madhabahu, mahali Mungu amekuweka, kanisa Mungu amekupeleka, amekuleta. That is a God-given position for a divine purpose and for a time. Let us love in speech, in action, and in truth. And we are going to fulfill the purpose of God. Tusimame tuweze kumwambia Bwana ni asante kwa sababu ya neno lake siku hii ya leo katika jina la Yesu. Labda umekuwa na shaka, hapa ni Mungu amenileta, hii ni Mungu amenipatia, hivi ni Mungu ameniweka. Wapendwa, tujue ya kwamba we have a God given position. Tumuombe Bwana siku ya leo akaweza kutusaidia kama vile alimsaidia Esther, ya kwamba wakati huo ulikuwa ni wakati wa kuomba, hukuwa ni wakati wa kunyamaza. Akamsaidia Joseph, wakati huo ni wakati wa neno na ni wakati wa hekima, ni wakati wa mashauri na kuyatengeneza katika jina la Yesu. Tunapenda Mungu atupatie upenyo kila mmoja wetu, tunataka hiyo divine breakthrough. Wapendwa, ni Mungu atatuposition na tayari ametuposition. Mwambie Bwana akaweza kukusaidia siku ya leo katika jina la Yesu.